Hali namna gani hapa Hassan Mwana wa Ali nikiwa na kijana changu hapa Lucky Eriano, na tutakuwa tunaingia Lucky Eriano mikiki ya spoti baada ya Eriano Kona. Tuna nini kingine?
Tuzungumzie masuala mengi tu ya kabumbu. CECAFA inaendelea kule TZ na Mada. Na pia kuna masuala mazima ya uchaguzi. Unajua watu wanataka kujua uchaguzi mambo yanakaa vipi. Kando na ya Nokia Alhamis, Chingwe. Sio kwamba Chingwe Yola. Tutakuwa tunajua mambo yanakuwa vipi. Maana jana watu juzi watu wapeleka karatasi.
Huyu akiwa mmoja wao.
Je, yaani usilipeleka karatasi ama walikunyang'anya?
Nilipeleka karatasi na ikakubalika.
Ehe. Ndio.
Niko kwa debe tarehe 29, tuko pale na hii kitu tunachukua asubuhi na mapema.
Aha. Kwa hiyo Enos Vincent Mutoka tutakuwa naye kwenye gumzo. Ukiwa na swali lolote muulize, haswa nyie ambao mna kura za Ingwe. Maanake unajua uchaguzi wa Ingwe, tuseme Gor nani hata FKF, si eti ni Wakenya wote wanakwenda kupigania, wale wajumbe mahususi ambao wamesajiliwa. Na tumewahi kuwa na wengine tumewahoji pia tutamsikiliza, lakini hivi vitisho ambavyo ameanza tu ati asubuhi na mapema, Lucky Eriano, unanikumbusha ukiwa Haiti.
Ndio.
Ulikutana naye Haiti akakwambiaje?
Na unajua kikubwa zaidi ni sera.
Ati
Ni nini?
hapo ukiona kuna sera, hapo ukiona kuna sera, sio umeangalia ukasema yeye ndiye profile.
Sasa sema. Nimeangalia ile profile yake, Nimeona hapa ideological iko vizuri. Sasa tumengoja kutoka ni technical ability.
Bas. Kwa hiyo wajumbe mtasikiliza, alafu mtatoa maoni yenu baada ya kumsikiliza, maana nyinyi ndio mtakaoamua tarehe 29 mwezi Juni. Wacha tuingie studio. Karibu sana, karibu sana.